Naam, mtazamaji wa Manara TV, bado tukiwa nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakika mashabiki wa Young Africans wameamua kweli kweli, pengine wanataka kulipiza kile ambacho kimetokea jana katika mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Esperance de Tunis, ama la katika mchezo wa Simba Sports Club. Mr. Kuku kushoto kwangu kuja kuisupport club ya Young Africans. Una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga ambao walikosa burudani ya wananchi kwa takriban wiki mbili?
Cha kwanza kabisa mimi sijaja kuisapoti, mimi nimekuja kutekeleza wajibu wangu.
Kwamba wewe kushabikia Yanga ni wajibu.
Kushabikia Yanga mimi ni wajibu wangu kwa sababu ni mwanachama, ni shabiki na ni mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo ni wajibu wangu, sio nimekuja kuisapoti, nimekuja kutekeleza moja ya majukumu yangu katika maisha ni kuishabikia Yanga.
Pengine katika mchezo wa leo unaitazama vipi Azam FC ambayo umekuwa ukiifunga kwa siku za hivi karibuni?
Kitimu wana timu nzuri, lakini sisi tuna timu nzuri zaidi. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kupambana kupata pointi tatu ambazo naamini zitapatikana kwa iwe mvua iwe jua. Pointi tatu leo Azam wanaziacha hapa.
Kuna Bangala, kuna Faisal Salum. Haikupi pressure yoyote kuelekea katika mchezo wa leo?
Kinyago ulichokichonga siku zote hakikutishi. Bangala tunamjua, huyo Foseri tunamjua. Kwa hiyo tunajua ni wapi madhaifu yao yalipo, ni wapi uimara wao ulipo. Sisi kazi yetu ni kudiri na hapo uimara wao ulipo. Kama kawaida tukipata nafasi tunaweka, tukipata nafasi tunaweka. Hatimaye goli tatu, pointi tatu, tunarudi nyumbani kama kawaida. Leo ni tunaita ni weekend Monday kwa sababu ukijaribu kuangalia hali halisi mashabiki walivyo, huwezi ukaamini kama ni Jumatatu. Ndio maana sisi wananchi tunaita ni weekend Monday.
Katika michezo yote kati ya Azam FC na Young Africans ama Young Africans na Azam FC, kumekuwa na vita tofauti sana kati ya Abdul Suleiman Sopu na Djigui Diarra. Hii vita haina mwisho kwa takriban mechi 4 mfululizo. Leo na lipi la kumwambia Suleimani Sopu ambaye anaenda kukutana na golikipa wako Djigui Diarra?
Siku zote tunasema kwamba Diarra Sopu ni kama vile anambahatisha Diarra, lakini awamu hii tunasema kwamba yani kunguru kukunyea sio kabahatisha, sio kwamba eti ana shabaha, bali amebahatisha. Sasa awamu hii tushajua mapungufu ambao walikuwa wanayafanya mpaka yule kijana anabahatisha. Kwa hiyo leo hii hata on target kwa Diarra hapati, licha tu ya kupiga goli, on target kwa Diarra hapati, kwa sababu wameshajua wapi alikuwa anazidi ujanja na hatimaye huo ujanja wameufanyia kazi. Kwa hiyo leo ni Sopu ataendelea kuwa kama sabuni tu, basi inaisha hivyo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ambao bado wanaendelea kumiminika katika uwanja huu?
Cha kwanza waje, nafasi bado zipo, tiketi bado zipo, uwanja bado haujajaa. Kuja kwetu sisi kunawapa hamasa zaidi wachezaji, kwa sababu hii mechi ni kubwa, hii ni Dar es Salaam Derby. Ukitoa hii ina maana inayofuata ni ya Simba, umeona? Kwa hiyo huu mchezo kwa ukubwa wake unahitaji support ya mashabiki kwa asilimia zaidi ya 100. Wao wanavyotuona sisi na wao ndo wanapata uchungu ni namna gani wanaweza kuipambania nembo ya klabu. Lakini hii kwa tunazungumza afu tupo kwenye hatujafika hata uwanjani, haujachangia chochote kile, sio vyema. Kwa hiyo kikubwa tuje uwanjani tuisapoti timu ili na wao watupatie furaha ambayo ni pointi tatu, wao ndo majukumu yao.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Na pia ni mzigo wako hapa. Ukijaribu kuangalia kabisa jina umeandikwa Pablo. Huu ni mzigo, kuna kuku na ndizi.
Bwana.
Hii ni zawadi imetoka kwa mwananchi ambaye ameniambia bwana, yule Pablo naomba umpelekee kuku na ndizi.
Mwananchi. Ndio.
Ni mwendo wa kula na kupata pointi tatu na kukabidhi hii hapa mzigo wako.
Bwana, sijajua ni nani lakini naomba umfikishie shukrani zangu za dhati kabisa baada ya kunipa kitu bora kabisa, kwa maana mimi naenda kucheki game.
Huku unatafuna. Yaani Yanga ni raha.
Raga.
Unaangalia huku unatafuna kuku. Unaangalia unatafuna Big G. Sio unaangalia huku unatema mate unapiga viti. Hapana. Huo ndo uzuri wa Yanga. Ukiwa na popcorn, kipindi cha kwanza kinaisha, popcorn imeisha.
Ndio.
Kipindi cha pili kinaisha, popcorn imeisha.
Ndio.
Yaani kila pasi inayopigwa ukisema chukua popcorn, popcorn mbona zinaisha?
Maliza maboksi.
Unamaliza maboksi kwa sababu ya burudani. Sio papatu papatu, sio yale eti oh, mbona offside yenyewe ipo kama tight. Sisi tunapiga hapa hadi kocha mwenyewe anapiga makofi.
Bwana, nisimalize nguvu zako za kuishangilia klabu yako ambayo umesubiri kwa takriban wiki mbili.
Refa kaita kati hiyo, pointi 3.
Mtazamaji wa Manara TV, upendo wa mashabiki, upendo wa watu ambao wanapenda sana kutufuatilia sisi vijana ambao tunafanya kazi Manara TV. Hatimaye leo nimepokea zawadi kutoka kwa mwananchi ambaye ameniandalia kitu bomba kabisa. Mimi na kameramani wangu tunaenda kujipongeza kwa kazi nzuri tukiwawakilisha ndugu zetu. Hii ni Manara TV, endelea kutufuatilia.